Kwanza kabisa ningependa kupongeza wana Melissa Televisheni kwa kukuja hapa Ruben, uwanja huu wa Ruben, ili kusikiza maoni ya wabunge ama wananchi wa hapa Ruben. Tunashukuru sana na asante sana kwa kazi yenu njema mnayofanya. Bunge power. Mimi ningependa kuongelea kuhusu mauaji ya Kenya. Mauaji ya Kenya imekuwa kama wimbo. Vijana wetu wanapotea kwa njia isiyofaa. Vijana kujitokeza kupeana usemi wao, wanakufa kiholela holela. Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana, hata wewe unafahamu hivyo. Mheshimiwa Rais, ulikuja huku ukaambia vijana, ukawahakikishia kuwa utalinda masilahi yao na utakuwa wa kuwasikiza vijana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunajua wewe ukiwa amri jeshi mkuu, tunajua wewe ukiwa kiongozi wa nchi utakuja kukabiliana na hili swala na utatia wote ndani, kwa kuwa Mheshimiwa Rais, hawa watu wanaanza kukuharibia jina kisiasa. Hawa watu wanaotenda hivi wanaharibu jina, wanakuchafulia jina yako kwa kuteka watu nyara ovyo ovyo. Ati sasa ili waseme serikali yako ndio inafanya haya. Mheshimiwa Rais, hatutanyamaza tukiona serikali yako ikichafuliwa jina na hawa watu ambao hawafai katika society yetu. Sisi tunasimama kidete na wewe Mheshimiwa Rais, na tunakubaliana na msamaha wako Mheshimiwa Rais. Ulituomba msamaha pale kama majenzi, ukasema yote umeomba msamaha na sisi tukakubali Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo, kwa hiyo msamaha ambayo uliomba, hawa wanaoturudisha nyuma kwa kutaka sisi tupigane, kwa kutaka sisi tulete vurugu kama vijana, kwa kutaka sisi tuandamane kama vijana, eti kwa ajili wewe Mheshimiwa Rais ati hauwajibiki kazi, na sisi tumeona unawajibika kazi yako. Tunataka kuambia hapa hivi na sasa tumewajua ni watu wa kukuchafulia jina, na shetani atafanya nini? Shetani atafanya nini? Mheshimiwa Rais, usikubali, usikubali kabisa. Mimi kama kijana hapa Ruben tumeamua lazima hawa watu they come into books. Hawa wahusika ambao waliua Albert, hawa wahusika ambao waliua Ojwang. Nataka Mheshimiwa Rais, kwa nguvu na mamlaka ulio nayo kama wananchi wa Kenya tulikupatia, these people must pay, must come to books na waende in the right way kisheria, hata kama ni kufungwa, wafungwa. Mheshimiwa Rais, huyu kijana alikuwa kijana wa pekee katika familia yake. Uliona jana Mheshimiwa Rais, baba yake vile alilia, vile baba yake anasema alisomesha huyu kijana, hana kijana mwingine. Mheshimiwa Rais, watoto wetu wamesoma, watoto wetu wanafanya bidii, watoto wetu sasa wanauliwa kiholela. Katika hii serikali yako Mheshimiwa Rais, wanakuharibia jina. Tunasema hawa watu lazima walipe kwa mambo ambayo wanafanya. Hatukubaliani na tunawaambia hivi, iwe uko wapi, sisi hatutaki kujua nani amehusika na hatutaki kuambiwa eti mara ni nani. Sisi tunajua wenye wanahusika lazima wawajibike na lazima tuwatie ndani. Mheshimiwa Rais, na kuomba nikiwa kijana hapa na wenzangu hapa, tafadhali Mheshimiwa Rais, these people wanafaa washikwe, na tunakupenda, tunakupongeza na tunajua utatusikia. Bunge power! Power! Bunge power! Power! Kazi iendelee isiendelee? Iendelee. 10 tena. 10 bila break. Ama namna gani? Ndio. Ama namna gani my friend? Ndio hivyo. Ndio hiyo Mheshimiwa Rais, unapendwa. 10 bila break, kamata watu wote wafisadi jela kabisa.